Wazalendo katika nchi hii hawatakiwi, wanatafutwa kwa tochi. Wazalendo katika nchi hii, wazalendo katika nchi hii wanaitwa kizabizabina, wanawekewa majina ya kila namna. Huyo kamishna ni miongoni mwa watu mashujaa katika nchi hii, anatakiwa kupigiwa makofi. Asanteni sana.
Mheshimiwa Kilumbe, unaipokea taarifa?
Meneja wa Kigoma.
Mheshimiwa Kilumbe, unaipokea hiyo taarifa?
Kuhusu utaratibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaipokea taarifa.
Kuhusu utaratibu.
Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Kilumbe, naomba usubiri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, namheshimu sana Mheshimiwa Tabasamu, lakini pia nilikuwa nanogewa na mchango mzuri aliyokuwa anautoa Mheshimiwa Kihenda, lakini neno aliloliweka Tabasamu kwamba wazalendo nchi hii wanaitwa majina mabaya mabaya tu, wanoko si vizabizabina na maneno mengine aliyoyatumia sio maneno ya kibunge. Lakini pia kanuni zetu zinakataza. Kanuni ya 71, kanuni ya kwanza kwamba mbunge hatatoa ndani ya bunge taarifa ambazo hazina ukweli. Sasa hayo maneno yeye ameyafanyia utafiti, ana ukweli nayo, na ni maneno yanayochochea na kuzidisha chuki dhidi ya wale ambao wanafanya mambo mazuri na makubwa kwa nchi hii, kwamba wote wanaofanya mazuri kwa nchi hii ni wabaya. Sio neno zuri sana hili.
Mheshimiwa Tabasamu, tumepokea huo utaratibu kutoka kwa Mheshimiwa Chief Whip. Kanuni ya 71(1) inakataza kuzungumza neno lolote ambalo huna ushahidi nalo, si la kweli, na hilo neno ulilotumia la kwamba wazalendo wanatafutwa nchi hii na labda na maneno mengine mabaya, naomba uyafute.
Mheshimiwa Mwenyekiti, neno alilolitamka Mheshimiwa Simbachawene na mheshimu sana la mnoko sijalisema mimi. Yeye ndo anatakiwa aombe radhi katika hilo. Lakini Mheshimiwa, kusema wazalendo wanaitwa kwa majina mabaya na kwamba wazalendo sasa hivi katika nchi hii ni wa kuwatafuta kwa tochi, siombi msamaha katika hilo. Na mimi ninachosema ni kwamba kauli hii kama imekataliwa iondoke katika Hansard. Asanteni sana.
Mheshimiwa Tabasamu, taarifa yako yote kwa Mheshimiwa Kilumbe naomba iondoke kwenye Hansard.